Kuna uhakika huu ni mtoto wangu waki?
Kabisa.
Lupita.
Basi mweka ongee.
Eh?
Mweka ongee.
Nimekaongea. Nimwite.
Amwite. Mama muite mwenyewe, mama muite.
Mwite, hebu mwite usikie kataongea.
Lupita. Lupita. Wa, ameitika.
So guys, we are back with part 2. So mkiangalia hapa hivi mzazi ashafika, wamekuja hapa na Sara. So mi niko hapa, nataka kujua mzazi atasema vipi. Mwanzo wa maneno yamekuwa marefu na tukaona kwamba mzazi atakuwa kitu kizuri, so tukatry Sara. Sara akasema kwamba mzazi anaweza patikana na akamwambia. So mzazi amefika hapa. Mzazi anasema kwamba hajui jambo lolote, anashangaa, amepigwa na butwaa, kama ni kulia amelia. So tuko hapa hivi tunataka kujua solution ni gani. Ramsey, mambo vipi?
Poa sana.
And meanwhile guys, kama uko hapa kwa mara ya kwanza katika LEVYNETV, usisahau kusubscribe. Na kama unakuanga hapo unajua subscribe, basi subscribe, na kama umesubscribe na hujaguza notification bell, tafadhali guza notification bell, like hii video, na pia ukimaliza kuwatch usisahau kuachilia comment yako. Ramsey, mambo vipi?
Fresh. Guys, we are back again. Kama tulisema kila kitu, na mbona nikitaka kuanza kuongea unanipigia simu? So kama tuko hapa na vitu tulisema kuwa kila kitu tutafanya ni kila kitu tutaweka hapa hivi, tutapakua hata kama ni pilau na imeungua chini, tutaileta kwa kamera na kila kitu.
Mute ya simu yako tafadhali.
Mtu akikata simu unasikia kwanza kuna kitu anafanya, sawa? Yeah?
Achana yeye, achana yeye.
So hata amenibo. So nimeona hapa hivi tuko na Madhe amefika na Sara. By the way wanafanana. Wanafanana.
Madhe amekasirika.
Alafu Madhe amejamu kabisa, Madhe amekula chumvi kabisa. So wacha tukae hapa hivi tumsikize mom pia side yake, tujue mbona hizi story zote zimekuwa hivi, na kama mzazi hajakuwa akitokelezea ama hajakuwa akiongea kitu yoyote, unaona? Alafu pia tusimblame, maybe hakuwa zilikuwa zinamfikia. So acha tuone ndio tujue juu Sara amekubali kutuletea Madhe hapa hivi, na hoping pia Sara anaweza ongea ukweli cause mama akiwa karibu mimi sitaki akidanganya, haitakuwa jambo la busara kabisa.
Yeah.
Yeah.
Sasa Naona umekasirika sana.
Wait. Nimekasirika sana mimi.
Sara, ukoaje?
Niko poa.
Leo ndio umeamua ukaleta madhe. Mbona ukaamua hivyo? Mbona umefikia ukaamua hivyo? Unaona madhe hapa amekasirika sana. By the way, unajua amefeel vibaya. Umeona ukamelia, ni vizuri mzazi akilia hivyo?
Si vizuri.
Si jambo zuri, si ndio? Mbona ukafikia hapa hivi hadi ukaamua umeleta madhe hapa?
Si ndio at least dadangu aachiliwe. Ndio at least dadangu aachiliwe.
Umemweleza kila kitu na akajua?
Nimemweleza ile yenye mimi najua. Yenye mimi najua.
Umemweleza. So, Obina, mzazi ambaye alikuwa anataka afike hapa, ameshafika.
Yeah.
So, sijui utasema lipi before tuanze.
Kile ambacho mimi nitasema ni kwamba
Ramsey, shikia hapa kidogo.
Kile ambacho mimi nitasema ni kwamba nafurahi sana na mshukuru Maulana nashukuru pia Sara kwa kuleta mzazi wako. Manake hii shughuli ama hizi mashida zimepitia changamoto mingi sana kabla ya mzazi kuonekana kwenye kamera. Mara kwanza basi tulienda tukakutanisha wazazi wenye bao sio wa mtu. Mtu kamlipa basi mzazi kujifanya mzazi wake. Elewa. Natumai na niko poa Levyne usha confirm basi mzazi wake kamili. Mimi kile ambacho nitaongea ni kwamba mimi nahitaji na kile ambacho najua ni kwamba maybe Sara ashamwelezea mzazi wake kile ambacho kimetendeka.
Silia, silia mama.
Na kama pia mzazi atataka kujua basi mimi nitamuelezea ama Ramsey atamuelezea. Yeah. Manake uchungu kuona mzazi wa mtu kulia.
Nilivyoambia mafansi pia mimi hukuwa na roho ya utu. Mimi sio yule ambaye nilikuwa na roho mbaya tu. Mzazi wa mtu kulia basi sio suluhisho mzuri ama sio picha mzuri kwenye acha niseme kwenye community, sio picha mzuri kabisa kwenye kijiji. So kile ambacho nitaambia mimi ndaambia Sara ni kama umebadilika basi badilika. Maanake si vizuri mamako kulia mbele ya macho yako. Saa zingine basi ukiona mama analia hivi ni uchungu mingi imemzidi rohoni. Unajipata analia. Si wote tunajua mama ni watu, mama ni wale ambao wanaficha uchungu. Basi ukiona mama analia, uchungu umezidi, ila anakuonyesha kwa ishara kwamba ubadilike. Sio ukishatoka hivyo basi unaanza drama zingine. Ukishatoka hapa basi drama zingine, utamuua mamako kwa ule uchungu ambao anapitia rohoni. Ni hivyo tu Levi, mimi sina maneno mingi.
So, mama uko aje?
Ah, nasikia uchungu sana. Sara, Sara, sasa ni mambo gani mmeniletea haki? Ni maneno gani mmeniletea? Eh, ni mambo gani mmeniletea haki mtoto? Eh, ni mambo gani haki mmeniletea haki?
Usimpige, usimpige. Usimpige, usimpige.
Eh?
Usimpige. Acha nikuulize, Sara ashaikuelezea kwa kuhusu ile jambo kwa undani na kuelezea kila kitu?
Mimi sikuwa najua chochote haki. Ni nini haki mtoto wangu? Watoto wangu ni nini mbaya? Ni nini mmekosa kwa maisha? Ni nini mlikosa haki mkakosa kuniambia? Eh? Sasa angalia yale hii balaa yote imeanza kuleta, angalia sasa. Sasa nitafanya nini? Sasa nitafanya nini haki Mungu, nitafanya nini? Eh?
Ah, usilie, usilie.
Nitafanya nini haki?
Usilie.
Nitafanya nini? Eh?
Madhe, acha nikwambie. Huyu msichana sijui kama Obina, sijui kama unaweza muelezea, sijui kama unaweza mwambia where this thing started from.
Yeah.
Unaweza kumuelezea?
Okay, mimi nitamwelezea kinagaubaga kwa kila kitu.
Unajua tuseme hata akija hapa, we are here to solve. Si ndio?
Wale kwanza kabisa mi mama, mi sina shida na wewe.
Yeah, mweleze.
Ilhali mi si mbaya. Wengi wenu mnafikiria basi mi mbaya. Kama watu basi wangelifanyia kosa mimi alafu waombe msamaha, isingekuwa shughuli na ningekuwa hata singekuwa naonekana hivi kila mahali. Maanake mimi nilikuwa napenda maisha yangu ya kisiri sana. Kile ambacho nasema hao watoto wako wanajiunga na kikundi ambacho hawachiamini. Yaani wameanza kuwa magold digger. Natumai mama unaelewa jina gold digger inamaanisha nini. Yaani wanatumia njia fupi kupata pesa ambazo hazijaumbiwa kuwa zao. Mbona basi watembee kila mahali kudanganya vijana ambao wamejaribu, vijana ambao wamepitia kazi sulubu basi kupata pesa zao. Hakuja anza kunyanyasa kijana kidogo kidogo anamwekea kitu alafu anamnyakua mali yake. Hizi ndio tabia watoto wako kumfanya. Natumai wale kuelezea lakini alikuelezea kiufupi. Lakini mimi nafahamu muuliza hapa alafu ujue. Mimi sio kupenda kwangu basi mimi kubadilisha mtoto wako kwa hiyo.
Sasa watoto mkishamaliza kusoma, nikishamaliza kuwasomesha, si mnatafuta kazi? Kazi ya wanaume kwenda kudanganyana na wanaume huko. Hii ni maisha gani mliingililia aki watoto waki? Eh? Ni gani maisha gani? Bala gani sasa mmeniletea aki watoto wangu wake? Sasa mimi nitafanya nini sasa aki? Eh? Sasa nitaanzia tena maisha kivipi aki? Eh? Kijana we na wewe. Sasa nitafanya nini kuhusu ya maneno mimi sielewi? Maneno kama haya ni gani sasa?
Mama, mi nilichokuambia mwanzo mimi sina ubaya. Kila ambacho mimi nataka ni ya basi. Huyu ashabadilika na amesema badilika, natumai Sara utabadilika. Nakuona mamako jinsi anavyopitia. Kwa sababu anapitia hali ngumu kusomesha.
Ni ukweli kuna watoto wawili mapacha.
Eh, niko na watoto wawili mapacha na wamesoma, washamaliza kusoma. Sasa hii tabia ingine waliingililia, mimi hata nashangaa hata nashindwa nitafanya nini sasa.
Mama usilie, maanake hali ya dunia. Tumekuja kwa hii dunia tukilia, tumezaliwa tukilia. Tukijua kwamba yale maisha ambayo tutapitia ni kulia tu.
Huyu amekuelezea mahali penye haya mambo yalianzia.
Bado hata hawajanielezea, hata sikuwa najua chochote yake kuhusu haya maneno yake.
Sara, mzazi ndio hapa, mueleze. Kama hujamuelezea tumefika hapa, basi hilo ni kosa.
Nielezeni nini ilitendeka yake.
Mweleze kila kitu, ajue ilianzia wapi hadi ikafikia hapa.
Mambo gani?
Mi naweza mwambia, mimi hata pia mi sikukuwa najua hii mambo yote. Mwenye alifanya nikaingia huku ni Willy. Huyu ndo alifanya nikaingia huko. Hata mi sijui mambo mengi huko.
Mweleze ilianzia wapi, unajua tube tunamwambia. Sasa unajua kinyamaza hivyo hata kama ni mzazi hataelewa. Mwambie ilikuwa hivi na hivi na hivi, sister yangu alifanya hivi.
Ikafanyika hadi akakuwa hapa hivi. Aelewe. Unajua kulia si solution. Mwambie hapa asikize. Ako hapa anasikia.
Niambie haki mwanangu, niambie nielewe, kwa sababu hata mimi
Naogopa
Mweleze.
naweza taka kuelewa hizi maneno haki.
maybe wewe umueleze.
Eh?
Maybe ama ujaribu kumweleza.
Ah, wewe mweleze, wewe unafaa umwambie. Si ni mzazi wako?
Eh,
Eh, mwambie. Mwambie mam, ilikuwa hivi na hivi na hivi.
Mweleza hata kama utamwambia ukweli basi aanze kufumaniwa na wewe ni ukweli. Hata anafaa ujue ukweli.
Unaona amekuja hapa akasema babako hataki babako ajue kwa sasa. Mwanzo babako alikuja hapa anasema angekupiga maslap. Sasa ameniambia uko hivyo. Sasa ameniambia uko hivyo.
Nyinyi mna wazazi wazuri ya basi mbona mwanzo hizi tabia?
Yeah.
Mnaanza tabia goliga mzazi ndio hapa basi kajitolea.
Imagine Sara, mmesoma ati. Nasikia mmesoma. Kwani like wewe ni mwanamke na mwanamke siku zote ukijituma na ujiweke vizuri, tabia zako zikiwa vizuri, utakuwa na heshima na huwezi kosa.
Utakuwa na heshima.
Unajua mimi ndio naweza sema kama mwanaume ndiye anaweza teseka kwa maisha yangu, lakini mwanamke ukijiweka vizuri, wanaume huku nje wako na kuna wenye wako na pesa na utabahatika na mzuri na utaoleka, utaishi maisha mazuri.
Aya basi mwanaume gani atakuoa sasa hivi? Kila mtu kuna watu wanatazama hivi tu watu wengi. Mwanaume gani atakuoa? Maana kashajua una tabia hii.
Mama, hiyo report umeipata lini?
Kama mambo kama hiyo yametendeka na kukaenda hivi na ni mambo hata siyaelewi. Sasa huyu mtoto wangu mwingine sasa nataka kumwambia, ameona yale yametendeka sasa. Kwa maisha hakuna mwenye hawezi badilisha maisha yake na akapendwa hata huko na mtu mwingine, ama akatafuta kazi ile tu inayofaa ya halali, kazi ingine tu ambayo inayostahili.
Unajua ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu.
Na kama ni mwanaume atafute mwanaume ule ataweza kuishi naye maisha mazuri.
Kuliko kurukaruka basi hapa na pale.
So unaona like hebu imagine sister yako sasa kageuzwa akawa kuku. Mama yake ako hapa anaangalia, huyu ni mtoto wangu amegeuzwa kuku.
Si ndio nasema mtoto amegeuza kuku.
Ana feel aje?
Hii mambo hata nashangaa sana, hata sielewi, nasikia uchungu sana kwa huyu mtoto wangu mwingine.
Ana feel aje?
Sasa mambo gani yake? Walienda kujiingiza kwa mambo gani yake?
Sasa Sarai, nikuulize swali. Hebu jaribu kuvuta taswira kama mzazi wako angekuwa na tabia kama hizo, wewe ungezaliwa ama saizi ungekuwa hapo ama saizi angekuwa na babako?
Ungekuwa wapi? Vitu zingine basi jiangalie.
So
Hakuna mtu anabeba uchungu kama mama. Na ukiona mama imefika wakati basi analia, uchungu umezidi.
mama una so yeah,
Amekuvumilia mara mingi. Mama amekulea miaka yote. Hamna kitu umekosa.
Na kwa sababu huyu alikukosea, sasa ameshageuka kuku. Sasa hii mambo sielewi. Sasa kutaendaje na dadake mwenzi, huyu dadake kuhusu pacha wake kutaendaje huyu mwingine ashageuzwa mpaka kuku? Sasa nitafanya nini mimi?
Mama mimi nitakueleza.
Nitafanya nini yake?
Mimi na uchungu wako sana. Maanake pia mimi singependa basi mtoto wako akue kwa hii njia. Elewa. Narudia tena mimi ni mtu wa roho ya utu.
Na sasa kuhusu mtoto mwingine wangu mwingine kutenda, tutasuluhisha maneno aje kutenda sasa aje?
Mimi najua kile ambacho unapitia basi. Ungependa watoto wako basi wako wazuri, ungependa watoto wako basi wako wazuri, lakini shida ni hao wafuate basi mwenendo wako.
usilie. So unasema huku unajua jambo lolote kabisa.
Sikuwa naelewa ati mama, sikuwa naelewa wala sijui yake.
Sara, mbona huko unamwambia mzazi?
Sikujua mambo yanaendelea mimi yake.
After all that time, jana nimekupigia simu nikakwambia it's better mzazi ajue. Mbona huko unamueleza? Sara, mgeuko kawa bubu tena. Eh?
mimi si bubu.
Mbona huko unamwambia? Mbona huko unamuelezea?
Sikuwa nataka ajue, maanake nilijua itamshtua.
Eh?
Nilijua atashtuka.
Siko sasa unaona ameshtuka sasa. Na amekuja hapa akisema nasikia kizunguzungu.
Hata sikukuwa mimi hadi yenye ilifanya nikaenda kumwambia ni kwa sababu alibadilisha kuwa kuku.
So mama, unaona solution ni lipi? Mwanzo
Naambia mtoto wangu abadilishe mienendo yake. Na sasa vile nitaweza kunisaidia msichana mtu pacha wake arudi sawa pia niende nikakae nao chini nyumbani nikawaongeleshe yake.
Obina, unasema vipi sasa?
Mimi nauelewa uchungu ambao mama anapitia. Kile ambacho mimi nitasema ni kwamba kumwachilia sio shida.
Sawa.
Lakini sasa nikishamwachilia basi vitu zangu mimi nitazipataje?
Ni vitu gani zako walichukua kijamani? Ni vitu gani hizo walichukua?
Mama ameacha nikwambie kitu moja. Hawa hawa watoto wako najua, ninaelewa, najua ambavyo vitu zangu zilipo. Na hawa pia wamechangia basi kwa vitu zangu kupotea na vitu za watu kadhaa, sio mimi peke yangu. Elewa. Mimi nimepoteza vitu mingi, basi nyumba yangu kaenda.
Nyumba yangu mzima kaenda ya room karibu sebule mbili, alafu room tatu kaenda, imegharimu pesa mingi sana. Alafu boutique yangu pia yaenda, duka zangu zaenda. Ungekuwa basi kwa kwenye kiatu chako, mimi naelewa uchungu ambao unapitia. Ungekuwa kwa kiatu changu ungefeel aje? Maanake mtu kila kitu chako imechukua. Kuachilia mtoto wako mimi si shida, nitamwachilia iwapo. Sasa nitapataje vitu zangu? Hiyo ndio shida yenyewe inafanya mimi sitaki kumwachilia mtoto wako rahisi.
Sasa itabidi nikaongee na baba yao, tukae chini tukasikizane nyumbani, upate vitu zako vile utapata, na mimi nataka mtoto wangu.
Niende nikaongee. Mimi ile si ati ni ile tu kile mimi nahitaji ni mtoto, ni vitu zangu nipate. Nikishapata vitu zangu basi, maanake pia hao walichangia, wanaelewa penye vitu zipo, wanaelewa mimi najua ukweli. Kwanza huyu anajua kiini sana kuliko huyu. Ndio maana basi nikamwachilia huyu, nikamfunga huyu pia na kiburi ka yote.
So guys, naona mzazi amefika hapa, we are trying to solve. Mzazi hakuwa anajua jambo lolote. Na mzazi ukimwangalia yenyewe unamhurumia, mwanzo amekuja hapa, anasema hajisikii vizuri. Angetaka sana mtoto wake asaidike. Lakini sasa mwenye ambaye anasaidiwa hasaidiki. Sara, unajua hujaongea jambo lolote hapa.
Mimi nataka Sara aseme mwenyewe alikuwa ameongea mbele ya mamake.
Hujaongea jambo lolote hapa. Mwambie, mweleze mama yake, mwambie mama.
Hata kama mamako basi atakupiga basi mimi sina shida. Kiri mbele ya
Mwanzo unakaa umeogopa mama yako sana. It's better you talk, aelewe kila kitu na hapo tutapata suluhu.
kiri mbele ya
But ukuja hapo nyamaza hivi, umeleta tu mam, mam tuende, mam tuende, ukamwacha hapo kasimama hivyo kanyamaza. Umwambie kitu chochote. Then tumekuja kusolve nini? Mweleze, mwambie mam niko hapa hivi. Tulifanya hivi hatukufanya vizuri mama. Tuko na mali ya wenyewe, tunafaa turudishe.
Mimi sina mali ya wenyewe. Mimi hata sina mali ya mtu.
Lakini ni sawa, ni sister yako. Alichangia. Wewe ulichangia but ulichangia kama haujui, si ndio? Yeah. Ndio hapo mweleze, asikie.
Amwombe msamaha mamako.
Kwanza kitu cha kwanza, muombe msamaha kwa kumkosesha.
Maana uchungu
Okay, mimi naweza ambia mam pole kwa kile ambacho kilifanya nikatuingizwa huko.
Umefanya makosa.
Msamaha yombu hivyo.
Mimi ndo namuomba ama wewe?
Sara.
Mam, naomba unisamehe kwa kile ambacho nilijiingiza. Hata si mimi nilikuwa nataka kuingia, ni Lupita alifanya nikaingia huko, lakini naomba unisamehe. Naweza sema pole na nimerekebisha, nimerudi kuwa msichana mzuri. Nimeachana na mambo mabaya.
Sawa mwanangu, kukusamehea nimekusamehea, na usirudie hizo matabia tena.
Nimesikia. Asante.
So, mom, kitu utafanya venye Obinna amesema, enda ongea na babake. Si umesema unaogopa babake ni mkali sana. Si umesema hivyo?
Babake mkali sana, lakini nitajaribu tu, nitamuongelesha.
Jina.
Niko na uhakika huu ni mtoto wangu wake.
kabisa.
Lupita,
Basi mweka ongee. Mweka ongee.
Nimekaongea. Nimwite.
Amuite. Mama muite mwenyewe, mama muite.
Mwite, hebu mwite usikie kataongea.
Lupita, Lupita. Wah, ameitika.